Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe aliyehudumu kwa muda mrefu ametangaza kujiuzulu kutokana na sababu za kiafya. Akizungumza na waandishi wa habari, Shinzo alitanguliza kuomba msamaha kwa raia wa Japan kwa kushindwa kukamilisha muda wake na kutotimiza ahadi alizoziweka. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 65 ameugua kwa miaka mingi ugonjwa wa vidonda vya tumbo, lakini hali yake imekuwa mbaya zaidi katika siku za hivi karibuni. Ameongeza kuwa kwa sasa anataka kushughulikia masuala ya matibabu yake na hivyo hasingepata muda wa kutosha kufanya majukumu yake ya uwaziri. Mamlaka katika eneo la kusini mwa Afghanistan imesema kuwa mashambulizi mawili ya mabomu yaliyotegwa barabarani yamewaua watu 14 na kujeruhi wengine watatu. Wameelezea kwamba tukio la kwanza, gari lililobeba abiria liligonga bomu lililotegwa barabarani katika eneo la Baldok, jimbo la Kandahar, na kuwaua watu watatu na wakiwemo watoto watatu, huku tukio la pili lililotokea katika barabara hiyo moja imemuua mtu mmoja. Watu hao wanasemekana kuuawa walikuwa wakisafiri kwenda harusini. Hadi kufikia sasa hamna kundi lolote lililokiri kuhusika na shambulizi hilo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Polisi nchini Nigeria wamewakamata watu sita wanaohusika na kisa cha ubakaji na mauaji ya mwanamke mmoja katika mji wa Benin. Mwanamke huyo aliyetambuliwa kwa jina la Owaila Vera Omuzua alikuwa akisoma biolojia katika chuo kikuu cha Benin, na siku ya tukio hilo alikwenda katika kanisa moja iliyokuwa karibu na makazi yake kwenda kujisomea. Ifuatayo ni taarifa ya Chris Ewako ikisomwa na Shedrack Mwansasu.
Uwaila Vera Umuzoa alikwenda katika kanisa la Red Maid Christian Church of God lililokuwa karibu na makazi yake ili kwenda kujisomea. Hilo linajiri kipindi ambacho nchi ya Nigeria ilikuwa katika kilele cha kutekeleza agizo la kusalia nyumbani ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa korona, na vyuo vikuu vyote nchini humo ikiwemo chuo cha Uwaila vilifungwa. Hata hivyo, Vera alipatikana akiwa anatokwa na damu na majeraha mabaya kichwani kwake baada ya kubakwa, na baada ya siku kadhaa alifariki dunia akiwa anapata matibabu hospitalini. Kwa takribani miezi mitatu, jeshi la polisi katika mji huo wamekuwa wakiwasaka watu waliohusika na mauaji hayo, na wiki hii watu hao wametiwa mbaroni. Miongoni mwao ni wanaume wanne na wanawake wawili. Lakini kumekuwa na maandamano makubwa nchini Nigeria yanayopinga ukatili, unyanyasaji na ubakaji, huku wito wa kukamatwa na kushtakiwa kwa wale wote wanaohusika na matukio hayo ya kikatili ukitolewa kwa mamlaka husika. Hata hivyo, msemaji wa jeshi la polisi katika eneo hilo amesema kuwa watu hao watapelekwa mahakamani pindi tu upelelezi wao utakapokamilika.
Uchunguzi wa BBC Africa Eye umebaini kuwa ndege zisizo na rubani zilizokuwa zikiendeshwa na milki ya Falme za Kiarabu ya Emirate iliwaua wanajeshi wa angani 26 ambao hawakuwa wamejihami na silaha zozote katika mji mkuu wa Libya, Tripoli, mapema mwaka huu. Lakini wakuu wa falme hiyo ya Kiarabu wamekanusha mara kadhaa kuhusika na mashambulizi lolote la kijeshi nchini Libya. Lakini sasa uongozi wa falme hiyo ya Kiarabu haijasema chochote kuhusiana na uchunguzi wa kitengo cha BBC Africa Eye. Na nchini Misri, kwa mara ya kwanza kabisa misikiti ilifunguliwa kwa swala ya Ijumaa tangu maeneo yote ya ibada kufungwa mapema mwezi Machi kufuatia mlipuko wa virusi vya korona. Wakati wa ibada, waumini walilazimika kuzingatia kanuni zote za kuepuka maambukizi kwa kuvaa barakoa, kukaa umbali wa mita 2 na kubeba mikeka yao ya kuswalia. Swala zote zilihitajika kudumu kwa dakika 10 tu. Hii ni BBC.
Nam, taarifa ya habari za dunia imesomwa kwako na Fatma Abdalla. Unaendelea kusikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kumbuka kuwa unaweza kutusikiliza matangazo haya kupitia FM redio wa shirika, kwenye mtandao wa bbcswahili.com, kwenye mtandao wa Facebook tafuta neno BBC Swahili. Jioni hii uko nami Ann Ngugi nikiwa Nairobi, Kenya, na mwenzangu ni Skola Kisanga akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Skola, leo ni Friday wanasema.
Kabisa kabisa, tunafurahi, tunalifunga juma vizuri kabisa bila kuwa na kamba.
Naam. Kamba eh? Haya.
Natumai uko mzima buheri.
Salama.
Asante msikilizaji, natumai pia wewe ni mzima. Tafadhali karibu katika matangazo haya, na moja kwa moja tuanzie huko nchini Tanzania ambapo Hivyo ndivyo ilivyokuwa, ambapo hii leo chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kimeweza kuzindua rasmi kampeni zake kuelekea uchaguzi mkuu unaotazamiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Kampeni hizo zimezinduliwa katika mji mkuu wa kibiashara Dar es Salaam nchini Tanzania, na mwandishi wetu wa BBC Eagan Salla aliweza kukita kambi kuweza kufuatilia mwenendo huo wa ufunguzi wa kampeni hizo, na sasa moja kwa moja tunaungana naye Eagan Salla. Nadhani unanisikia vizuri kabisa hapo ulipo.
Na kupata Skola.
Pengine umekuwa hapo katika uzinduzi huo, kipi kikubwa hasa kimeweza kujiri?
Ni shamra shamra zile za kawaida kwenye kampeni ya aina yoyote, na kikubwa ambacho wamekizungumza wenyewe Chadema, kwa sababu hii ilikuwa ni uzinduzi wa kampeni kwa kanda ya Pwani. Kwa hiyo wafuasi walijitokeza toka mapema majira ya mchana kuanzia saa 8 hivi, lakini ilipofika majira ya saa 9 basi viongozi wakaanza kuingia na kuzungumza, na kikubwa ambacho wamekuwa wakilalamikia ama wakizungumzia ni ile kuenguliwa kwa baadhi ya wagombea wao, hasa nafasi zile za udiwani pamoja na ubunge, ikiwa si wao peke yao, hata vyama vingine vya upinzani wakiwemo waliwataja pia ACT Wazalendo kwa upande wa huku Tanzania bara pamoja na kule Tanzania visiwani, yani Zanzibar.
Pengine sasa, mbali na hayo ambayo wameyazungumza, likiwemo suala la baadhi ya wagombea kuenguliwa, kuna lipi jingine ambalo limeweza kuzungumzwa hasa na viongozi wa ngazi ya juu wa chama hicho cha Chadema?
Mengine yaliyozungumzwa ni yale ya kuwataka viongozi wa Chadema kila wanapokwenda. Alizungumza mgombea wa nafasi ya urais Tundu Antipas Lissu kwamba aliwataka wanachama na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakiwemo wafuasi wa chama hicho pia kufanya maandamano ya amani kila wanapoanza mikutano yao ya kampeni ili kushinikiza tume kuwarejesha wale wagombea wao katika nafasi zile ili waweze kwenda kwenye uchaguzi ambao utakuwa ni huru na wa haki kwa mujibu wao. Lakini pia ameiomba jumuiya ya kimataifa kuingilia kati, kuishinikiza serikali pamoja na tume ili iweze kuwarejesha wagombea wao ambao wameenguliwa kwa sababu ambazo wao wanasema hawazielewi, ili basi waweze kuwa na uchaguzi ambao wao wanasema ni wa huru na wa haki.
Labda sasa na wale ambao wamehudhuria ikiwemo ni pamoja na raia wa kawaida na hata makada wa chama hicho, wao wanazungumziaje kuhusiana na kuanza ama kufunguliwa kwa kampeni hizi za Chadema katika kanda ya Pwani?
Raia wamekuwa na mengi ya kuzungumza, lakini pia katikati ya mkutano huu lilitokea jambo ambalo liliwashtua wengi pale ambapo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikael Mbowe alipoamua kuwafurusha ama kuwafukuza shirika la utangazaji nchini Tanzania TBC kutoka kwenye viwanja vya mkutano, akiwapa dakika 15 waondoke kwa kile ambacho wanadai kwamba ni kukatiza matangazo yao ya moja kwa moja wakati baadhi ya viongozi wa chama walipokuwa wakizungumza. Kwa hiyo akaamuru waondoke uwanjani na baadhi ya wafuasi walisikika wakizomea, wengine wakishangilia. Kwa hiyo kukawa na kama hiyo sintofahamu, lakini baadaye waandishi wa shirika la utangazaji nchini Tanzania TBC wakatii agizo lile, basi wakafunga vifaa vyao na kuondoka uwanjani.
Lakini baada ya hapo pengine tuweze kupata kusikia wananchi wao walikuwa na yapi ya kuzungumza. Eagan Salla.
Mi naitwa Veronica Nation Yombason. Kwa bahati nzuri sio mfuasi wa chama chochote cha siasa, lakini ni mpenzi wa Tundu Lissu.
Unategemea kampeni za namna gani mwaka huu wa 2020?
Mwaka huu wa 2020 ni swala la kumuomba Mungu. Tunamuomba Mungu atusaidie kampeni ziwe huru na kampeni ziwe na haki. Kwa hiyo ni swala la kumuomba Mungu asimamie uchaguzi huu.
Mimi naitwa Emmanuel Joseph Mpanda, ni mwenyekiti wa Chadema kata ya Mburahati. Tunategemea kampeni zitakuwa ngumu sana kwetu, lakini tuna uhakika wa kushinda 100%. Tunachoomba tu kwa vyombo vya dola na serikali yetu, tukishinda watutangaze.
Asante. Kwa majina anaitwa Agustino Mwandika, ni kiongozi wa Chadema. Kampeni za mwaka huu 2020 kwa nchi yetu ya Tanzania zina changamoto kubwa sana.
Hivyo ndivyo ambavyo wananchi wametoa maoni yao kuhusiana na hii leo, ambapo chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kimezindua rasmi kampeni zake kwa kanda ya Pwani katika mji mkuu wa kibiashara nchini Tanzania, Dar es Salaam. Lakini wakati haya yakiendelea mjini Dar es Salaam, ni kwamba katika mji mkuu wa Tanzania Dodoma, Chama cha Mapinduzi CCM chenyewe kinatarajiwa kuzindua kampeni zake hapo kesho. Mwandishi wetu Abubakar Famau ana taarifa zaidi.
Kwa upande wa chama tawala CCM, maandalizi ya uzinduzi wa kampeni yanaonekana kukamilika hapa jijini Dodoma, katikati mwa Tanzania. Tayari taswira ya jiji imebadilika na kuwa ya kijani kila pembe ya mji. Bendera za chama zinaonekana kuning'inizwa na kupepea kila sehemu, huku picha za Rais Magufuli ambaye ndiye anayepeperusha bendera ya chama na mgombea wake mwenza ambaye ndiye makamu wa rais zimezagaa kila pembe. Shughuli yote itakuwa katika uwanja wa Jamhuri uliopo katikati ya mji. Viongozi mbalimbali wa serikali na chama tawala wameanza kufurika kwa ajili ya uzinduzi wa kesho. Ama kwa upande wa wananchi, watafuatilia uzinduzi huo kwa karibu mno ili kuona ni jinsi gani viongozi wa chama hicho kikongwe watakavyozindua na kuinadi ilani ya chama. Rais Magufuli ambaye anaomba ridhaa ya kuongoza muhula wa pili, miongoni mwa mafanikio atakayojinasibisha nayo atakapokuwa katika majukwaa ya kisiasa ni pamoja na kupambana na rushwa na kuleta nidhamu serikalini. Abubakar Famau, BBC, Dodoma.
Ni taarifa yake Abubakar Famau ikiangazia kuanza kwa joto la kuelekea uchaguzi mkuu nchini Tanzania ambao unatazamiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu. Tukitoka Tanzania tuelekee nchini Uganda ambapo kuna taarifa ya kuhuzunisha ambapo watoto 10 wameuawa nchini Uganda baada ya kibanda walichokuwa wakijihifadhia kupigwa na radi. Tukio hilo limetokea katika eneo la kaskazini magharibi mwa mji wa Arua ambapo umekumbwa na dhoruba na ngurumo. Taarifa ya Patience Authair inawasilishwa na Phyllis Mwatee.
Mkoa wa Arua umekuwa na mvua kubwa zinazoambatana na radi. Mvua kubwa ilionyesha siku ya Alhamisi iliyolazimisha watoto waliokuwa wakicheza mpira wa miguu kujikinga mvua hiyo ndani ya nyumba ya nyasi iliyokuwa kando ya uwanja. Nyumba hiyo ilipigwa na radi, watoto 9 waliokuwa kati ya umri wa miaka 13 na 15 wakafariki na mwingine mmoja akafariki alipokuwa njiani kuelekea hospitali. Watatu walionusurika wanapata matibabu katika hospitali ya mkoa. Hili ni tukio baya zaidi la aina yake kutokea nchini Uganda tangu mwaka 2011.
Ni taarifa ya Patience Atuhaire kama sio Authani kama nilivyosema hapo awali, ikiwa imewasilishwa na mwenzangu Phyllis Mwatee. Matangazo haya ni ya Dira ya Dunia kutoka idhaa Kiswahili ya BBC na ni tayari saa 1 kasoro robo ukanda wa Afrika Mashariki, sawia na saa 12 kasoro robo uko upande wa Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Na kwenye matangazo ya Dira ya Dunia jioni ya leo,
Tunamwomba Mungu atusaidie kampeni ziwe huru na kampeni ziwe na haki.
Kwa sisi tunategemea kama ushindi, kampeni za ushindi na kampeni zetu za amani, hakuna vurugu yoyote.
raia nchini Tanzania wazungumzia uzinduzi wa kampeni za uchaguzi mkuu huku chama cha Chadema kikizindua hii leo na vyama vingine vikitazamiwa kuzindua kuanzia hapo kesho. Na kwenye mjadala hii leo basi utaungana na mwenzangu Ann Ngugi, ambapo leo tunatathmini kile kinachosababisha baadhi ya wafanyakazi wanaokwenda kufanya kazi katika nchi za Mashariki ya Kati kupata mateso, huku tukiuliza, je, lazima watu wasafiri maeneo hayo? Hii ni BBC. Basi msikilizaji, ikiwa ndo kwanza unajiunga nasi, matangazo haya ni ya Dira ya Dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Skola Kisanga kutoka studio zetu hapa mjini Dar es Salaam, na mwenzangu utaungana naye hapo baadaye katika mjadala wa hii leo ni Ann Ngugi. Waziri Mkuu wa Japani aliyehudumu muda mrefu madarakani Shinzo Abe ametangaza kujiuzulu wadhifa wake kutokana na sababu za matatizo ya kiafya. Abe anasema kwamba hataki maradhi aliyonayo kuathiri na kuingilia kazi yake. Waziri mkuu huyo amewaomba radhi raia wa Japan kwa kushindwa kukamilisha muda wake wa mwaka mmoja uliokuwa umesalia yeye kuendelea kuhudumu kama waziri mkuu. Omari Mkambara na maelezo zaidi.
ことが結果を出さないことが。
あってはなり ません。
Lazima nifanye maamuzi ya kisiasa, ndiyo muhimu zaidi.
国民の皆 さんの負託に自信を持って応えられ る状態で、
Siwezi kufanya makosa yoyote kwa suala la maamuzi yaliyo muhimu. Kwa hiyo siko tayari kuitikia jukumu la lazima la umma.
なくなる以上、なくなった 以上、総理 大臣の地位 に
Sikupaswa kuendelea na kazi yangu kama waziri mkuu.
あり続けるべきで はない判断、総理大臣の職を辞することといたします。
Niliamua kutoendelea na nafasi hii ya waziri mkuu.
Ni maneno ya waziri mkuu aliyetangaza kujiuzulu. Shinzo Abe alipiga magoti kabla ya kuongea na waandishi wa habari, huku akiomba radhi wananchi wote wa Japani kwa kujiuzulu wakati bado ana mwaka mmoja wa kuendelea kutekeleza ahadi muhimu za kisiasa.
そうしたご支援をいただいたにもかかわらず、
Ingawa nina mwaka mmoja kuendelea katika nafasi yangu na kukiwa na changamoto zingine ambazo hazijashughulikiwa bado na kukiwa na milipuko ya ugonjwa wa korona, niliamua kung'atuka kama waziri mkuu.
まだ 1年残し、他のさまざまな政策が決選 投票にある中、コロナ禍の中、職を辞するこ ととなったことについて、
Ningelipenda kuwasilisha ombi langu la msamaha kwa watu wa Japani.
国 民の皆さんに心よりお詫びを申し上げます。
Abe amesema anajiuzulu baada ya ugonjwa sugu unaomsumbua kujitokeza tena upya. Waziri mkuu huyo kwa miaka mingi amekuwa akisumbuliwa na ulcerative colitis inayosababisha vidonda na uvimbe kwenye utumbo mpana. Abe aligundulika kurudiwa na maradhi yake yaliyokuwa akimsumbua tangu ujanani kufuatia vipimo vya mwezi uliopita wakati alipokuwa akifanyiwa uchunguzi wa afya yake kwa wiki mbili mfululizo katika hospitali moja jijini Tokyo. Habari za kujiuzulu kwa Shinzo Abe zimekuja kwa mshtuko baada ya muda mfupi msemaji wake kusisitiza kuwa waziri mkuu huyo ana uwezo wa kuendelea kuitumikia nchi kwa muda uliosalia ambao ni mwezi Septemba mwakani. Raia wa Japani wamekuwa na maoni tofauti baada ya kupata taarifa za kujiuzulu kwa waziri mkuu wao.
ちょっとびっくりしましたね。
Nimeshangazwa.
だいぶちょっと お疲れのようでは拝見してまし たけれども、まさか辞任するとは、もう 少し頑張っていた だけるのかと は、まさか辞 任するとは、もう少し頑張っていただけるのかとは思って。
Alionekana amechoka sana, lakini sikufikiria kama angejiuzulu. Nilitamani angeendelea kufanya kazi kwa bidii kwa muda mrefu zaidi.
もう早く辞めてもらいたいということをずっと思ってね、もう彼がや って たことはもう 全部だ、やることなすこ とダメだったじゃない。
Nilikuwa nikingoja Abe ajiuzulu kwa muda mrefu sana. Kila kitu alichokifanya kilikuwa kibaya sana, hususan suala la marekebisho ya katiba.
特に 憲 法改正だと か なんていうね、自分 の憲法を 守ってないのに改正するなんていうかね、そういうのにも許してなかった。
Hakulinda katiba yetu, bali alitaka kuibadili. Siwezi kabisa kumsamehe.
Abe ataendelea kuhudumu kwenye nafasi yake mpaka mrithi wake atakapopatikana. Tangazo lake limesababisha kupigwa kwa kura ndani ya chama chake cha LDP ili kumtafuta mrithi wake. Chama hicho kitaamua Jumanne ijayo jinsi ya kufanya uchaguzi. Mshindi atadumu katika wadhifa wa waziri mkuu hadi mwishoni mwa muhula aliyokuwa amesalia nao Abe, ambao ni mwezi Septemba mwakani. Omari Mkambara, Dira ya Dunia, BBC.
Shukran kwake Omar Mkambara. Na kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili, matangazo haya yanakujia moja kwa moja, lakini pia una wasaa kuweza kuandika maoni yako msikilizaji, nami naanza kusoma kama alivyofanya Mashaka Subi Mnukoli kutoka Sengerema, Mwanza, Tanzania. Anasema tuombe Mungu uchaguzi mkuu umalizike kwa amani, huru na haki, tusisikie mtu mwingine anakimbilia mahakamani kwenda kudai haki yake. Alex Rumokol kutoka Karen, Nairobi, Kenya anasema nawatakia Watanzania kampeni njema pamoja na za amani kabisa. Lakini Samu Mrati naye pia akipatikana Nairobi anasema Watanzania, umuhimu ni kila mmoja aheshimu chama cha mwenzake ndio kuweza kuwa na uhuru na hakutakuwa na vurugu. Maoni yake pia ameweza kutuandikia kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Mwenzangu Angugi, nimekuambia hapo baadaye katika mjadala ataangazia wale ambao wamekuwa wakiacha mataifa yao na kule eneo la Mashariki ya Kati kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki. Angugi, najua utakuwa umesheheni vingi hapo, tupe kidokezo alafu tulie umeze mate kwa sababu
No, bila shaka kuna mengi ambayo tutakuwa tunayajadili. Kwanza kabisa tukijiuliza, kwa sababu watu wengi ambao wanakwenda katika nchi za Mashariki ya Kati wanatoka bara Afrika na wengine pia katika bara Asia, lakini kipi ambacho kinawapeleka kule, ilhali pia wanaweza fanya kazi hizo hizo wakiwa hapa nyumbani? Wakienda kule wanateseka sana. Tutakuwa na baadhi yao ambao wameenda wakarudi, na kuna mwingine ako kule, tutasikia tu na tu pengine kujaribu kutafuta suluhu ama kuona ni vipi ambapo watu wanaweza kusaidika ili wasiteseke. Lakini tukisubiri hayo, pia ni vilevile kuhusiana na kampeni ambazo zimezinduliwa nchini Tanzania.
Naam.
Wasikilizaji wetu pia wanaweza elekea kwenye mtandao wa bbcswahili.com ambapo pia kuna taarifa ya moja kwa moja ambayo inaongea sana kuhusiana na Chadema kuzindua kampeni za uchaguzi rasmi huko Tanzania, na vilevile taarifa ambayo umeisoma hivi punde ya waziri mkuu wa Japan iko pale.
Shinzo Abe. Wengine nakumbuka rais nani yule alikuwa akitembea kabisa katika kiti cha wagonjwa kile, Machela.
Ehe. Yupi ule?
Bouteflika nadhani, lakini bado tu akanang'ang'ania kwenye kile kiti.
Naam.
Lakini Shinzo Abe ameona hapana bwana, afya yangu na utendaji haviendani, basi nikae pembeni.
Amekamilisha msimu wake, ndio hivyo. Na pia kuna taarifa ya huyu msanii Mwamerika R. Kelly. Kuna taarifa yake hapo kwamba ameshambuliwa gerezani. Hayo yote basi mtu anaweza kutembelea ukurasa wa bbcswahili.com na akasoma zaidi kuhusiana na hayo.
Haya, tukiachana na hayo tuende kwenye yale ambayo tunayo, tuelekee kule nchini Uganda ambapo rais wa Uganda Yoweri Museveni ametangaza siku ya kesho Jumamosi kuwa ni siku ya kitaifa ya maombi kwa taifa hilo kwa ajili ya kuombea ugonjwa wa COVID-19. Museveni anasema alipata wazo hilo kwa raia mmoja wa Uganda, alipata maono kutoka kwa Mungu. Lakini raia huko nchini Uganda wao wanasema nini hasa kuhusiana na maombi hayo ya kitaifa? Awali nilizungumza na baadhi yao.
Na maoni yangu ni kwamba ni vizuri kwamba amependekeza kwamba kuwe na maombi siku hiyo ya Jumapili. Ndiyo, ni maoni mazuri, manake ukiona kwamba watu wengi wamekuwa nyumbani, wengine wako na matatizo ya mtu kibinafsi, yaani mtu anapata matatizo, wengine hata wanajitia kitanzi. Kwa vile unajua siku ya Jumapili labda watu wanaenda kanisani, wanahubiriwa, mtu ikiwa labda na matatizo yake ya kibinafsi anapata kufanya nini, kutulia. Lakini unajua wengi unapata wamepatwa na matatizo mengi kwa vile hawatangamani pale kanisani na wengine. Ni vizuri kwamba tuwe na maombi ili watu ambao wana matatizo waweze kusaidika.
Yeah.
Ya, pengine tuwe kama Mganda, yapi ni maoni yako kwa siku ya kesho ambayo inafanya maombi kitaifa kuhusiana na uwepo wa ugonjwa wa COVID-19? Karibu.
Asante sana. Ni jambo zuri, ila lingekuwa vyema zaidi au bora zaidi ikiwa kama mahali pa kufanyia ibada na misa ingekuwa imefunguliwa, basi sisi kama Wakristo, Waislamu tungejumuika pale alafu tukaomba pamoja. Lakini rais katuambia kwamba sisi tufuatilie tu kwenye TV na vituo vya redio. Kwa hivyo utaona kwamba watu wengi hawataipa umuhimu sana, ikiwa angesema kwamba kwa hii tu shughuli peke yake twende kanisani au twende misikitini tukamwombe Mungu hata kama ni kwa dakika 30 kwa ajili ya hili janga la korona, alafu turudi nyumbani.
Na unadhani labda watu wataweza kuzingatia, kwa sababu kikubwa ambacho serikali inakiogopa ni ile watu kutokuzingatia zile kanuni ambazo zipo. Huoni pengine hayo yakiruhusiwa maambukizi yataendelea kuongezeka, Skylet, hapo nchini Uganda?
Lakini unajua kwamba kwa sasa hivi hata si wengi wanafuatilia hayo mambo, si wengi. Niko saa hizi naelekea sokoni, lakini watu hawana mask, wako tu wamerundikana mahali pamoja. Hiyo curfew siku hizi watu wameanza kuilegeza legeza. Sasa ni kama watu wametamauka.
Na mimi nimejipanga vizuri, lakini mnaendelea kuchukua tahadhari.
Tunaendelea kuchukua tahadhari, maanake unajua nchini kote walitupatia barakoa, kila mmoja lazima akuwe na barakoa na kunawa mikono ni lazima. Wakikupata kwenye umma kama hujavaa barakoa inakuwa basi ni tatizo kubwa.
Maoni ya baadhi ya raia nchini Uganda ambao wametoa maoni yao kuhusiana na hapo kesho kuweza kutangazwa na rais wa taifa hilo Yoweri Museveni kama siku ya kimataifa ya maombi kuweza kuombea janga la korona. Na